Toka Narok.
Yeah.
Songa katikati.
Songa katikati kidogo.
Yeah.
Tuanze naye.
Amuulize ako na wabunge wangapi?
Yeah. Yangu ni masikitiko tu.
Songa katikati mheshimiwa.
Yes. Okay. Yangu tu ni masikitiko sana kwamba chama kimekuwa na amani kwa muda mrefu sana. Hiki chama kina zaidi ya miaka 15 na tumekuwa na amani, hatujawahi kuwa na furugu ndani ya chama, hatujawahi kufungia ofisi, haijawahi fungiwa milango. Hakuna mtu amewahi jifungia ndani ya ofisi akalala ndani ya ofisi. Wale watu ambao hujifungia ndani ni wale mabawabu ambao wanatuchungia ofisi. Lakini leo tumepata mbawabu mpya ambaye amejifungia ndani ya ofisi, lakini tunataka kusema kwamba utapeli kama hii ndio sisi tumekataa. Hiyo ndio sababu tulikutana tarehe 10 tukakata kauli, tukasema tabia kama hii ndio tumekataa, na ndio tunataka kumuomba ndugu wetu Kioni, sisi jinsi tulivyoheshimu kauli ya kotini iliposema kwamba kwa siku kama 20 Kanini Kega na wale wengine wawili wasichukue adhamu ya uongozi ndani ya ofisi, tuliamini na tukakubali na tukakaa mpaka juzi kauli ikatolewa, na koti ilitoa kauli tatu ama kauli nne kulingana na maombi ambayo ilikuwa imeombwa na Kioni. Alikuwa ameomba ya kwanza, akasema ile nyaraka ama barua niliyoitisha mimi notisi ambao mimi nilipewa mwelekeo na mwenyekiti ya kuitisha mkutano, alikuwa ataka ifutiliwe mbali. Kotini ikasema haifutiliwi mbali, kumaanisha notisi niliyotoa mimi kuitisha mkutano Nakuru ilibaki halali. Ya pili, kwa maombi yao ambayo Kioni mwenyewe anajua, alisema kwamba makubaliano yote ambayo yalikubaliwa Nakuru ya kumuondoa yeye Murathe na Kagwe na madai ambayo sisi tulikuwa tumemwekea, akaomba kotini itupiliwe mbali. Kotini ikasema hatutupilii mbali, kumaanisha kauli yetu ya kumuondoa ofisini kwa muda afanyiwe uchunguzi inasimama. Ndani ya hiyo kauli tukasema kwamba Vice Chair, Secretary General na Treasurer wachukue kazi. Maombi yao ilikuwa wasichukue kazi. Kotini ikasema nini? Waendelee na kazi. Na haya matatizo yote ambayo tulikuwa tumeyasema, wakasema irejeshwe ndani ya chama. Mumesikia hapa ile kamati ya nidhamu imeanza kazi, na akaambiwa kama una malalamiko peleka pale, na tuna taarifa kwamba ameleta malalamiko kwa viongozi wengine, mbona hasingoje kulingana na kauli ya kotini? Mwisho kulikuwa na ombi yao pia ya kusema kwamba ile barua ya msajili wa vyama iwekwe kando. Kotini ilisema imewekwa kando, lakini kauli ya kuweka kando is inconsequential, kumaanisha kwamba barua hiyo kuweka kando kwa namna yoyote haije athiri ile makubaliano na msimamo ambao sisi tulitoa Nakuru. The position stands. Kwa hivyo Kioni ambaye yuko hapa kwa sasa kama yuko hapa ni mgeni. Kioni ambaye yuko ndani hapa kwa sasa ni kwa sababu tunapenda tu kufuata sheria. Ukweli wa maneno, kama tungekuwa tumeingiwa na kasumba ya maandamano, tungekuwa tumemfanyia maandamano, lakini kwa sababu tunapenda mpangilio, sisi tungempenda atoke taratibu, lakini kuna mbinu nyingi ya kumuua paka ama panya. Asante.
Sawa, swali moja.